Wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewahimiza vijana kutotumika vibaya na viongozi wakongwe siasani kwa manufaa yao wenyewe, kuharibu mali ya watu au kuzua vurugu, kwani taifa hili likiharibiwa kwa wakati huu hawatakuwa na mahali pa kujiendeleza siku za usoni. Kindiki akiweka bayana kuwa serikali ina jukumu la kutekeleza matakwa ya vijana hawa ipasavyo. Aidha, amepigia kampeni serikali ya Kenya Kwanza kurejea kwa mara ya pili uongozini mwaka wa 2027. Baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z kuonekana kuwa na nguvu nyingi ya kushinikiza serikali kisiasa na pia kuchukua nafasi katika siasa za Kenya, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewahimiza vijana hawa kutokubali kutumika vibaya na viongozi wakongwe siasani, kuharibu mali ya watu na kuzua vurugu ili sauti zao zisikizwe na serikali.
Ukiona kiongozi anakuambia ati ili usikizwe uende uchome supermarket ya mtu ambaye huyo supermarket huyo mtu ameajiri vijana 20, uichome ndio usikizwe, huyo mtu anakupotosha. You can still make a point peacefully, and there are many countries which have experienced change without violence. Na wanaotuma vijana wetu kuharibu mali, kufunga barabara, kuchoma masupermarket, watoto wao hawako pale, hawako pale. So you must continue seeking change peacefully.
Kindiki akiweka wazi kuwa serikali ina jukumu la kutekeleza matakwa ya vijana hawa liwe liwalo, ila wakiharibu nchi kwa wakati huu hawatakuwa na mahali pa kulelea vizazi vijavyo siku za usoni.
We must deliver a better country for you. Na msikubali sisi ambao tumezeeka, sisi ambao tumekuwa na wakati wetu, msikubali ati tuwaharibie nchi ya Kenya, kwa sababu tukiharibu hii nchi hamtakuwa na mahali pia ya kuleta na kulea familia zenu katika siku za usoni. So the agenda of young people is important, and we are encouraging you to put pressure on all of us, your leaders, so that we can deliver a better country, a more
Kindiki akiandamana na viongozi wengine wameendelea kupigia debe serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu ya uongozi kwa mara ya pili, leo hii akiwa katika eneo la Mbeere North.
Mumeamua jameni? Si muko tayari? Mmefanya uamuzi? Mmefanya uamuzi? Mbona musemi kwa sauti mmefanya uamuzi? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione wale wanasema ni two term, jameni, ni two term. Hey! Yaani mmeamua, mmekata kauli. Kuna watu kule Nairobi wanafikiria hii maneno iko hapa Mbeere North ni mchezo. Wajue safari hii hakuna shortcut. Ama namna gani, watu ya Mbeere North? Si mumeamua jameni? Tumesimama na serikali.